Okay? Hakuna, haipo TV ambayo inatangazia. Ukiangalia mitandao ya Tigo, Voda, Airtel na makampuni mengine, kila muda, kila saa, kila sehemu, kila mahali wanafanya promotion kila siku kwa miaka zaidi ya 40. Coca-Cola tunakunywa na Pepsi, miaka na miaka matangazo yanabadilika tu. Lakini kila siku wapo constant. Umenipata? Maanake hiyo inaitwa promoting. Okay? Biashara yetu tunauza vitu hivi viwili. Fursa ya biashara, okay, na bidhaa. Unatakiwa uwe busy sana kupromote. Nikisema promoting inamaanisha promotion kweli kweli. Kwa sababu wewe ndio wewe unapopromote wewe unalipwa. Umenipata? TV zinatangaza kila bidhaa inayotangaza hapa. Zinalipwa zile hela, ndio maana zinaweka matangazo. Ukimwona msanii kaweka kitu fulani, sijui cha DSTV, sijui cha nini, analipwa yeye, ndio maana anapromote. Na kwa nini kampuni kama Asas iwalipe wachekeshaji wawe wanafanya vituko? Why? Wanataka kuonekana, that is promotion. Umenipata? Okay? Dunia sasa hivi ni kwamba kile chochote ambacho kinaangaliwa zaidi na watu, hicho kitu kina influence zaidi na kinaweza kutokea chochote. Ndio maana mnaona watu wa kawaida kabisa ambao hawana vitu vya maana, lakini wale watu wana influence kubwa na wanalipwa hela nyingi kwa kutangaza bidhaa za watu wengine. Kwa mfano sijui Liquid Master, Konki Liquid Master ni mlevi tu ambaye anafanya vituko, lakini ana influence na anapata hela na analipwa na makampuni makubwa. Sio umepata? Sasa maana yake nini? Maana yake hapa. Wewe kama wewe usiogope kupromote. Okay? Kwa mfano wewe upo kwenye Super Sunday leo. Umepata ticket, unatakiwa upige picha, una promote kwa sababu that is business. Umenipata? Unaongea kabisa, jamani, nawakaribisha watu wote ambao wanataka kuja kujifunza namna ya kujiongezea kipato bila kuathiri shughuli zao. Njoo uangalie, kuna semina kubwa na ticket ya bure kwa watu wote ambao wataingia inbox, watu 10 wa kwanza. Okay? Kwa hiyo unaweka kwenye status yako pale, watu wanakuja wanaona mama ticket, ticket, unajua ile. Kwa hiyo una promote, that is promotion. Okay? Unaongea kila saa kwenye status yako, umeweka dawa ya bawasiri, tezi dume, nguvu za kiume. Yaani zipo tu pale una promote, that is promotion kwa sababu mtu mmoja unaweza kana wiki mbili usipate mtu. Alafu mtu mmoja akaja akanunua kaingiza 300,000. Sio unapata point yangu? Maana yake unatakiwa upromote kila mahali yani. Unapokutana na watu lazima upromote. Makampuni huwa yana haya watu wacheze ngoma, wacheza muziki hao, wanawahaya yani. Okay? Ili wagawe vipeperushi yani wana haya. Hizo kampuni ni pumbavu au jinga kiasi hicho. Kwa nini zinawapa watu hela wagawe vipeperushi vyake? Kwa sababu wanatafuta visibility. Okay? Sasa kwenye hii biashara yetu, mtu yeyote ambaye hapromote, huyo mtu ana hali mbaya sana kwenye biashara. Atakuwa hana hela, ni smart kweli. Inawezekana yuko vizuri, anavaa vizuri, lakini kwa kweli atakuwa hana hela. Na mtu yeyote ambaye timu yake haipromote, haina hela, hamna hela zitakazoingia. Umenipata? Kwa hiyo unatakiwa upromote benefits za bidhaa kila mahali ulipo, unatakiwa upromote yani. Usione aibu. Kama vile mtu ambaye Roho Mtakatifu muingia amemwambia kwamba atangaze Injili. Okay? Ukiona hivi jamani, unaongea tu wazi kabisa, wazi. Usifikirie mambo ukaanza kuwaza kwamba sijui watu watanifikiriaje. Sema tu utapata watu pale. Umenipata? Mimi naweza nikaenda sehemu nikutoa wanaume wamekaa naongea nguvu za kiume, kufanya tendo la ndoa pale, wananipinga. Nawapa namba zangu. Baadaye wananipigia simu, brother, achana na wale jamaa. Mimi bana matatizo. Sio, unapata point yangu?
Mm.
Kwa hiyo you must promote. Ukiwa unataka kujenga timu, unatakiwa upromote seminar zinazotokea, unatakiwa utumie message watu wako wote. Haiwezekani wewe labda unafanya seminar hapa, watu wako wajue. Sio unipata? Lazima wajue, utume message na uwapigie simu uwaambie kuna message. Unipata point yangu? Haimaanishi kwamba unawaforce waje, ila unamaanisha kwamba unawaambia kitu kinachoendelea. Sio unipata point yangu?
Ndiyo.
Okay? Lazima wewe promotion material, umenipata? Kama vile sijui vipeperushi, sijui nini vitu uwe navyo, yani wewe unavyo vingi kushinda watu wengine wote. Timu yako itawini tu obvious, kwa sababu obvious watu wanapogawa vipeperushi vingi, obvious wanaingiza hela nyingi zaidi. Umepata point yangu? Lakini unatakiwa upromote activity. Okay? Sababu activity maana yake ni maana yake mimi nipo hapa. Mimi kila siku nikija hapa, sipo ofisini kule. Sasa hivi kuna seminar inaendelea. Sasa hivi. Ya Alhamisi sio semina ya fursa. Ukiingia Telegram, ingia Telegram hapo utaona kuna picha za semina zimeingia. Popote ulipo wewe unapofanya presentation. Okay? Kwa mfano mama hapo unafanya presentation kwa mtu nyumbani. Sio umenipata? Usiache kupiga picha. Yaani una miss a chance. Maana mama anafanya kazi, anafanya presentation. Mwanangu, nipige picha hapo, unamuelimisha mtu. Unaweka kwenye group lako, unaweka kwenye status yako. Umenipata point yangu eh? Popote umeenda sehemu labda umekutana na mtu, umenipata? Unamuelimisha biashara, unapiga picha. Umepata oda ya bidhaa, wewe umeuza bidhaa, umenipata? Umepata faida ada ya 100,000, umepata faida pale. Unachukua bidhaa, unaweka pembeni hapa na hela unaweka hapo. Unapiga picha kwanza. Umenipata? Unaweka. Unaweza kusema mbona Mwijage anatuambia tupige picha na hela.
Wewe unawafundisha watu kujiongezea kipato bila kuathiri shughuli zao, si ndio hivyo?
Mm.
Maanake ukiwa na watu wengi ambao wanajiongezea, wanapata 100,000, 200,000 na watu wanakuona unachokifanya, maanake wewe utakuja kwako, wewe ni expert, unajua. Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Unatakiwa uambie. Wanasema hivi, kama wewe upromote ni sawa sawa na mkaka mzuri sana yupo gizani, afu kuna msichana mzuri pale gizani anamkonyeza. Ni kweli yule kaka anamkonyeza yule mdada, lakini gizani. Yeye anajua anachokifanya, ila yule mdada hajui anafanya nini.
Mm.
Okay? Watu wengi wako hivyo kama huyo mkaka ambaye yupo gizani na kuna msichana mzuri pale, alafu anamkonyeza yule msichana. Yule msichana haoni, hawezi kumuinfluence. Wapo watu wana bidhaa nzuri sana, wana biashara, wana fursa, ila wanajua wanachokifanya wao, lakini watu wengine hawajui.
Mm.
Maanake una miss hela nyingi sana pale, kwa sababu labda unafikiria labda nipo kwenye daladala hii hapa, huyu watanionaje watu waliopo hapa? Na kuhakikishia kitu kimoja, jaribu ingia kwenye daladala leo hiyo hiyo, sawa? Toka hapa fika hadi Mwalimu House pale, shuka, alafu isubiri ile daladala irudi, panda ile daladala. Ukiangalia kama wale watu ambao ulipanda nao utawakuta mule, njoo nije nikupe milioni 1.
Hamna.
Hautawakuta.
Haiwezekani.
Kutakuwa mna mtu mmoja. Kwa hiyo hata pale ukitokea pale, labda imetokea bahati mbaya, labda ndio nguo zimevuka, okay? Watu wamekuona huko uchi. Sio hivyo au?
Mm.
Baada ya hapo ukitoka, ukipanda tena daladala utakuta hamna hata mmoja hata yule ambaye anakujua. Ukweli ni kwamba watu wanajifikiria wao wenyewe, wanaogopa kupromote. Umenipata? Kwa sababu labda kuna huyu mdada, huyu mkaka, watanionaje hapa?
Hiyo mifano bwana.
Fanya vurugu, umalize pale, kuwa uncomfortable, promote, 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 chukua namba za watu, ondoka. Ukiondoka pale, unashangaa utafuta wale watu, tafuta gundua, sasa ukipanda tena daladala unakutana na watu wengine wapya kabisa. Tena wengine wapya kabisa. Hata kama upo safarini unaenda sijui wapi Mwanza, promote basi zima, fanya vurugu pale. Alafu utakuwa uncomfortable pale mpaka utafika Mwanza. Ukishuka, ukija kupanda mama unakuja tena huko Mwanza. Unakuja Dar es Salaam, utakuta mbona hao wote si hawanijui? Hakuna hata mmoja anakujua. Maana watu wengi wana feeling kichwani mwao na defeat zipo kichwani mwao, sio nje. Ndio maana wanashindwa kupromote yani. Watu wanasema mimi siwezi kuwa kwenye status unaonekana mimi ni doctor. Kwani kuna ubaya? Weka pale, waseme wenyewe, lakini utaingiza 200,000. Si ndio hivyo au? Si bora uingize 200,000. Kwa hiyo promote, promote, promote. Si unaelewa jamani? Promote mauzo yako, promote watu.
Nakuelewa.
Ukija kwenye seminar pale, usiwe mnyonge, piga picha na watu pale, celebrate yani, piga ma selfie. Jamani, mama, mmeshawahi kuona mdada yupo klabu anacheza muziki, wanatoa video hizi? Umeshaona? Mbona wapo watu wanakunywa pombe wanatoa video, wanatoa status. Sio hivyo? Wengi tu wanafanya hayo mambo. Sasa wewe una kitu ambacho kinaweza kuongezea mtu pesa na una kitu ambacho kinaweza kumponya mtu. Mbona unakaa kimya ili wewe? Fanya vurugu. Watu wata notice. Sisi tumeelewa jamani? Nadhani nimeelewa maana ya kupromote sasa. Si ndio hivyo au? Okay, haya sasa. Tumemaliza hii sasa. Hii session nzuri kabisa hii. Zakaria tumemaliza sasa mzee baba.